Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Unapokuwa mtu maarufu au mashuhuri, kuongelewa ni kitu cha kawaida kisichoweza kupingika kabisa. Watu maarufu na mashuhuri wanaweza kuwa viongozi wa serikali, wacheza mpira, wasanii wa mziki, wasanii wa maigizo, wana mitindo na wengine wengi. Tukiongelea hapa kwa 255 Tanzania, tuna watu maarufu na mashuhuri kibao ambao na wao kufuatiliwa maisha yao kwa ujumla ni kitu cha kawaida, kama vile lifestyle, yani mahusiano, mavazi, makazi, usafiri wanaotembelea na kadhalika. Hapo nyuma kidogo hapa hapa kwenye channel yetu pendwa ya Limos tuliwahi kuwekea list ya watu 10 maarufu wanaomiliki gari za bei ghali hapa nchini Tanzania, ambapo kwenye listi hiyo Diamond Platnumz, Masanja na Masudi Kipanya ni baadhi ya watu walioweza kuingizwa kwenye listi hiyo. Ambapo sasa wewe mtazamaji wangu, kama ukupata bahati kuitazama video hiyo, unaweza kupitia video zetu za nyuma na ukaitazama. Lakini kwenye listi hiyo hakuwepo star yoyote maarufu wa kike kwa muda ule, kitu ambacho kilionyesha huenda mastaa wa kike hapa nchini Tanzania hawana magari ya thamani. Sasa leo hii tunaweza sema limepigwa stop na mwanadada Wema Sepetu. Ebana, mwanadada mlimbwene na star Bongo Movie hapa nchini Tanzania, Wema Sepetu ameonyesha kuwa hata wanawake wanaweza kumiliki magari ya bei ghali baada ya kuonekana kwenye matukio kadhaa mitaani, outing, supermarket na sehemu mbalimbali akiwa na ndinga la kinyama lenye thamani kubwa pasipotegemewa. Kama unavyojua Wema ni star na kila analofanya lazima litolewe macho na wengi. Basi raundi hii hapa ame break headlines nyingi za habari mbalimbali na mitandaoni kwa kuonekana na gari yenye thamani kubwa. Wema Sepetu ameonekana mara kadhaa maeneo tofauti tofauti na gari la thamani ya juu aina ya Hummer ambalo limekadiriwa kuwa lina thamani ya dola za Kimarekani kati ya dola 38,000 mpaka 50,000. Kwa hela ya Kitanzania inacheza kwenye milioni 80 mpaka 120. Ebane, unajua sio kitu kidogo kumiliki au kuonekana na ndinga bei hiyo hapa nchini Tanzania. Ikiwa tupo wengine huku mtaani tunamiliki gari kama IST ambayo mpya haizidi milioni 13. Wema ameonekana na ndinga hiyo ya kifahari sana maeneo tofauti tofauti, ikiwa pia alionekana nalo akitoa nalo kwenye show ya Zuchu I am Zuchu, asante na shukuru, msanii wa Wasafi hivi majuzi akiwa na mlinzi wake pale Mlimani City kama unavyoona kwenye clip ya video hii. Tukiachana na Wema kuonekana na ndinga hilo pale kwenye show ya Zuchu, lakini pia ameonekana nalo sehemu nyingine akiwa out supermarket na sehemu kadhaa kadhaa, ambapo sasa kutokana na hilo Wema Sepetu kuonekana mara kibao na ndinga hilo la kifahari, basi wengi wameamini itakuwa ni ndinga lake jipya, japo hajatuonyesha kadi wala hajataka kuliongelea. Huko nyuma Wema alionekana akitembea na gari za kawaida pamoja na Range pia, lakini akiwa mwenyewe au mara nyingine akiwa na marafiki zake tu. Lakini sasa hivi Wema ameonekana akitembea na gari hii ya kifahari akiwa pia na mlinzi anayemlinda muda wote anapokuwa na gari hiyo. Swala hii hapa limekuwa la moto sana kweli na kulifanya jiji la Dar es Salaam kutikisika kwa ujio huu wa Wema, japo kuwa ukweli kamili ni kwamba ndinga hiyo ni yake au sio yake bado haijathibitishwa. Sema ni kuahidi kufuatilia A to Z juu ya kupata ukweli halisi wa gari hiyo. Sasa wewe niambie kwa maoni yako, wewe unaona Wema angetembelea gari aina gani ndio ingekuwa saizi yake? Niache comment yako hapo chini kama ni Subaru, Lamborghini, Ferrari, IST, RAV4, pickup ya boda, au wewe unaona gari gani ndio linamfaa zaidi? Na sisi tutaisoma. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.